Kikubwa ni kwamba nilikuwa nimewaita TARURA kwa maana ya TARURA makao makuu, lakini na jiji kwa maana ya kwamba mkurugenzi wa jiji, ili tuweze kuongea kuhusiana na changamoto na hasa changamoto zinazotokana na parking. Nyie ni mashuhuda kwamba wakati mwingine unapoenda kupaki gari yako ukitaka kutoka unaambiwa unatakiwa ulipe shilingi 500, maeneo mengine unaambiwa ulipe shilingi 300. Sasa kumekuwa na mkanganyiko kwamba kipi ni sahihi na kitozwe kwa wakati gani. Lakini ni kwa sababu kumekuwa na watozaji wawili. Kuna baadhi ya fedha ambazo zinakusanywa na TARURA, ambao TARURA wao katika maeneo ambayo wanakusanya wameweka kwamba bei ya kukusanya ni shilingi 500, lakini jiji wao wameweza kutofautisha. Kuna maeneo ambayo katikati ya jiji ukipaki unatakiwa kulipa shilingi 500 na viunga vya mji unatakiwa ulipe shilingi 300. Sasa nimeelekeza kwamba ni vizuri tukawa na uelewa wa pamoja kama tunatoza, ili isije kawa tabu kwa mwananchi ajue kwamba nikipaki gari yangu kiasi ambacho natakiwa nilipe kama ni shilingi 500 kwa saa, ajue ni 500 kwa saa, kama ni 300 kwa saa ajue hiyo. Sasa hayo tumewekana sawa, naelekeza waende kurekebisha ili tuwe na uelewa wa kufanana. Lakini pia kama serikali tungependa kuhakikisha kwamba tunaboresha na tunaongeza mapato, kwa sababu serikali bila kuwa na mapato ya uhakika si rahisi kuweza kuendesha. Ndio maana nimewaambia kwamba ni vizuri tuhakikishe kwamba mapato stahiki ambayo yanatakiwa kukusanywa na serikali yao yanakusanywa, na tumewekana vizuri. Lakini pia tumekubaliana kuna kile kipindi ambacho jiji walikuwa wanakusanya kabla hawajakasimu kupeleka TARURA, inatakiwa ufanye usuluhisho, inaitwa reconciliation. Reconciliation kujua kiasi ambacho kilichokuwa kinapatikana wakati jiji linakusanya na hali ya sasa hivi wakati TARURA inakusanya. Na kubwa zaidi tumekubaliana ni vizuri hizi taasisi mbili zikawa zinaongea ili kusiwe kuna kuwa na confusion kuhusiana na swala zima la maegesho, ili mwananchi anapoendesha gari yake awe na uhakika kwamba nikienda jiji la Dar es Salaam kiasi cha fedha ambacho natakiwa nilipe ni kiasi gani kwa saa. Lakini pia nimewaelekeza, na hili nataka hata kwa majiji mengine, mtindo ambao ni sahihi kabisa, kwa sababu lengo la pesa kwa ajili ya maegesho ni kutaka kusikuwe na msongamano mkubwa. Kwa hiyo ni vizuri tozo ikawe naenda kwa saa, ili mtu asije akapaki gari yake katikati ya jiji akaenda kufanya shughuli zake kwa sababu anajua kwamba analipia kwa kutwa. Baadhi ya majiji wameanza kulipia kwa kutwa, lakini ukianza na msingi, kwa nini tunataka watu walipie, ni kwa sababu kusiwe msongamano. Na ndio maana pale ambapo tutakuwa tumeimarisha swala zima la mabasi ya mwendo kasi, tukawa na uhakika itafika pale ambapo mtu huna ulazima wa kuja na gari yako, kwa sababu unaiacha huko, unakuja unapanda gari za mwendo kasi, unafika mjini, unafanya shughuli zako, unarudi kwenda kuifuata gari yako huko ambako tutakuwa umeiacha, kama ambavyo iko kwenye majiji mengine na dunia iliyoendelea. Hicho ndicho ambacho kinatakiwa kitusukume.